Sakata la kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Tanzania na mchezaji Kevin John Mbappe ambaye anachezea klabu ya KRC Genk pale nchini Ubelgiji limekuwa kubwa, limechukua sura kubwa, na taarifa hii iko kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa kanuni za maadili za FIFA toleo la mwaka 2023 zimeeleza kwamba ni kosa kwa kocha au mchezaji, kiongozi au shabiki kujihusisha na ukiukwaji wa maadili katika soka ama kwa kuwa na mgongano wa kimaslahi, yani conflict of interest, au kutumia vibaya nafasi yake na adhabu yake iwapo atabainika ni kifungo kisichopungua mwaka mmoja cha kujihusisha na soka, kuto kujihusisha na soka au faini isiyopungua faranga za Uswizi 10,000 au adhabu zote mbili kwa pamoja. Kwa kuwa baadhi ya wadau wa soka nchini wanamtuhumu kocha Adel Amrouche juu ya kumlazimisha mchezaji Kevin John kujiunga na kampuni yake ya wakala ndio amwite katika kikosi cha timu ya taifa. Ni vyema serikali ambayo ndio inamlipa mshahara Amrouche na TFF ambayo ndiyo mwajiri wake zikafanya uchunguzi huru ili haki ipatikane. Hizi ni taarifa ambazo tumezipata kuwa kocha wa timu ya taifa ambaye anajulikana kwa jina la Amrouche anahusishwa na tuhuma za kumlazimisha mchezaji Kevin John au Mbappe kujiunga na klabu yake ya wakala ili ndipo atakapomwita timu ya taifa. Kama unavyojua kocha Amrouche hakuweza kumuita mchezaji huyu Kevin John kutoka pale nchini Ubelgiji akicheza klabu hiyo ya KRC Genk, akisema kuwa mchezaji huyu ana utovu wa nidhamu, lakini hakueleza utovu wa nidhamu huo kwa Kevin John uko vipi. Sasa wadau wamekuja juu wakitaka kwamba sheria ziko wazi na zitumike na uchunguzi huru ufanyike ili tuone kama ni nani mwenye makosa. Hatuna cha ziada kwa sasa. Hii ni Real Media.